Nafurahi kwamba mtazamaji unaendelea kutizama Dawati la Lugha, bila shaka kipindi nambari 1 katika kukuza lugha tukufu ya Kiswahili. Umekuwa na mwenzangu katika sehemu hiyo ya kwanza, namzungumzia Palinyang Gabriel ambaye amefanikisha sehemu ya kwanza hiyo. Sehemu ya pili basi ndio hii tayari, popote pale ulipo mtazamaji. Walimu wangu natumai hali shwari. Simu zenu natumai zipo katika ule mfumo tulivu tulivu. Wajua wakati mwingine zinaweza zika kiriza kiriza kidogo ikaweza kuleta tatizo, na najua pale mwelekezi Hiran Mugaisi hatapenda sana kuweza kusikia sauti hizo. Karibu mtazamaji katika sehemu hii ya pili basi ya kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Ni sehemu ya mada wazi ambapo tunazungumzia masuala tofauti ambayo yana utata fulani, masuala ambayo yana mjadala, masuala ambayo yana mazungumzo mengi tu kuyahusu. Na leo basi tunazungumzia ngeli za lugha tukufu ya Kiswahili. Unazifahamu ngapi wewe? Ngeli za lugha ya Kiswahili unazijua ngapi? Unaweza ukachangia basi kupitia 22833 na vile vile Twitter @WestTV_Kenya, hashtag Dawati la Lugha, na vile vile Facebook West TV. Langu jina kufanikisha sehemu hii ya pili basi ni Dalmus Sakali. Ipo vile vile sehemu ya tatu ambayo itakuja baada ya sehemu hii, wakifanikisha wenzetu upande ule wa pili walimu, bila shaka pamoja nami mwasilishaji sehemu ya fasihi andishi. Magwiji, karibuni.
Asante.
Hali vipi?
Njema kabisa.
Naam.
Labda kwa Mwalimu Okumu
Na hilo ndo nilikuwa nikwambia, hiyo ni hali yako njema. Mwalimu yako?
Na yangu vile vile.
Hali nzuri eh?
Hali nzuri.
Aha. Profesa, za tangu juma jana?
mwenyewe. Kazi madimba chungu nzima.
Shukran. Mwalimu Okumu?
Naam. Yangu wiki imekuwa shwari.
Naam.
Naona hali ya mvua tu. Mvua ndio nyingi, lakini twashukuru Mungu.
Nyinyi hamjakuwa na mikutano bwana. Muona baba si kwa Kibaki, si kwa Moi, si kwa Gideon. Tuache hayo. Katika sehemu hii ilivyo desturi basi, tuna sehemu ya kwanza. Profesa, unaniangalia vipi?
Ilikuwa niseme kitu. Nilikuwa niseme kitu, huenda ikawa ni muhimu.
Naam.
Mikutano, siasa ni sehemu ya maisha yetu.
Naam.
Ila imetupasa tu kutahadhari sana wakati gani kujihusisha na wakati kufanya mambo ya binafsi na ya kujenga taifa.
Naam.
Nimemaliza.
Unajua kule kwetu wao wanasema ukiona mtu ameanza kuita wajukuu, kaka zake, sijui yupi yuko Dubai, mikutano mikutano, anakuwa ameanza kuchungulia. Sitataja wapi. Katika sehemu hii tuna sehemu ya kwanza ya misamiati mbalimbali, maneno tu ambayo labda yanazua utata ama tafsiri za maneno mbalimbali kutoka lugha labda ya Kiingereza hadi lugha ya Kiswahili. Na baada ya sehemu hii pana mada. Mada leo basi tunazungumzia ngeli za lugha tukufu ya Kiswahili. Tuanzie pale pale mwanzo katika sehemu hii ya msamiati. Tuliachia juma lililopita pale pale pa neno patana. Tukaafikiana kwamba kutumia neno patana kuashiria kufika sehemu fulani wakati mmoja na mtu mwingine basi ni makosa. Ila nilikuwa nimeuliza swali kwamba katika kauli ya pata, kauli ya tendana.
Kauli ya kutendana.
Aha.
Pata kutendana, kwa kuwa ni kwa mapitio tu, kwa ufupi niliposema kwamba tusije wakanganya watazamaji wasikilizaji.
Naam.
Unapopata inakuja dhana kwamba labda mimi na wewe kila mtu alikuwa anamtafuta mwingine, nilikuwa nakutafuta na wewe umenitafuta, kwa hivyo tumepatana katika kutendesha.
Naam. Naam. Naam.
Ila neno patana katika kutenda ni kama tulivyosema kuwa ni kuelewana, kuafikiana.
Naam.
Natumai hapo nimenielewa.
Aha. Kwa hivyo mwalimu, nikisema kwamba nilipatana na mwalimu Okumu kighafla, sentensi hiyo ipo sawa? Nilipatana na mwalimu Okumu kighafla.
Labda kimtazamo nitaona kwamba kimantiki si sawa, sababu kupatana jinsi ambavyo profesa amesema ni kwamba watu wawili wakiwa pengine hali ya gomvi ilikuwepo, kwa hivyo wakarudi pamoja, itakuwa kwamba wamepatana.
Tunarejelea tendana.
Lakini ile kwamba tumepatana kighafla itakuwa kwamba tumekutana, lakini sio kupatana.
Hapo vipi? Nilipatana na mwalimu Okumu kighafla. Sentensi hiyo
Hapo ni kosa, ni kosa.
katika kauli ya pata patana, naam.
Labda pale sasa pata patana, yani katika kutendana, sawa?
Kwamba nilimpata akanipata. Naam.
Hapo itakubalika iwapo kama nilivyosema pale awali kuwa mlikuwa mnatafutana Alikuwa akikutafuta na unamtafuta.
Naam.
Ila katika ile hali ya kukupata na yeye kukupata na kumpata ikawa ni ghafla, labda hapo na hapo inatumika si mara nyingi sana, maana si mara nyingi watu watafutane wote wawili pamoja, maana
Naam, nimekupata.
Naam. Na labda wazungu wanaita homework, kazi ya ziada, labda hilo mtanijibu katika kipindi kingine kule mbele. Pana ile patana ya kwamba mapatano, mimi nawe tumepatana kwamba katika hali labda ya kamari ama ndo bahati nasibu kwamba tumefikia mapatano mie nawe, kwa hivyo tumepatana. Sijui kama mnanipata.
hilo nimekupata, tuliweke uporo katika orodha lije wakati wake.
Aha, naam. Kwa hivyo labda tutalizamia. Naam. Aha.
Labda jinsi ambavyo umeuliza, pengine labda agreement katika Kiingereza.
Hasa, naam. Aha, tuliachia hapo hapo.
Sawa, asante.
Pana vile vile mchuuzi na vile vile machinga. Palikuwepo neno hilo, labda profesa tukumbushe tofauti ipi kabla labda tulizamia leo.
Kwa ajili ya wakati tulionao, nilikuwa nimenuia kwamba nionyeshe tofauti.
Naam.
Ulikuwa umeuliza kuwa mumachinga ulikuwa umesema kwamba anaweza kuwa pia mchuuzi.
Naam. Naam.
Nikawa nilete dhana kuwa kamilisha tu hapo, si kwenda ndani sana, maana tulizungumza kwa urefu, kwamba unakuta kwamba mumachinga au machinga tunasema ni hoka na mchuuzi ni retailer.
Naam, naam. Naam.
Sasa ikiwa hoka atakuwa retailer, sasa hapa nategemea, nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa.
Basi
Mwalimu Okumu, tuende katika tafsiri breaking news.
Naam.
Wanahabari tumetumia maneno mengi sana, habari za hivi punde, habari zinazotufikia katika meza yetu ya habari. Hapo vipi? Na labda pana neno ambalo unahisi labda ni fupi na la moja kwa moja.
Pengine kufikia wakati huu maneno yale ambayo tunayatumia ni habari za hivi sasa ama habari za punde.
Naam.
Labda pengine profesa ikiwa ana neno moja tu, neno moja, najua ya kwamba yeye hufanya utafiti
Pale kwa punde, profesa.
hata sio moja, hata sio moja.
kila uchao. Naam.
Hapa ninamuomba mtazamaji, msikilizaji asikilize vizuri. Nina maneno tuseme labda kama sita hivi ambayo nimekusanya pamoja.
Naam.
Kwanza nitaanza na hili limeleta changamoto wakati mwingine, maana yake watu wasema kweli inaweza kuwa. Mtazamaji, msikilizaji, ninaposema hili pia uwe huru kuweza kutoa maoni yako wakati unaofaa. Habari moto moto. Naendelea kutaja. Hilo ni moja. Jingine, habari ya hivi punde vile mmesema. Kuna habari inayojiri au inayotokea. Kuna habari ya hapo hapo. Kuna habari ya ama tuseme ni mambo au matukio ya kushutukiza. Kushutukiza ni surprise. Mambo kama haya. Yaani na just najaribu kusoma tuangalie pamoja. Yanayotokea na kutangazwa papo hapo ama papo kwa papo. Au pia unaweza kusema tu habari za papo kwa papo. Sasa nimekusanya haya maneno katika ule muda ambao kama nilivyopata habari nyingine kwamba watazamaji, wasikilizaji wengine wanasema labda huwa hatuwafanuli sana kwa urefu, ikawa hapa lengo la kipindi hiki hasa kitengo hiki ni kwamba sio kulisha mtu kwa kijiko, tunaita spoon feeding, ni kumweka mtu katika hali ya kutafiti zaidi, ila naye anafanya utafiti. Sasa yale anayopata na yale tunayojua sisi tunaweka pamoja, tunaafikiana juu ya jambo moja.
Naam.
Iwapo hakuna maafikiano, inakuwa ni kwamba mtu anabaki na msimamo fulani na msimamo fulani, na hivyo utaalamu ndio ulivyo. Naam.
Pale pale sekunde moja. Okumu mwalimu, habari za habari ya habari pana wingi.
Naam.
Unaweza sema habari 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 nyingi, habari kadhaa.
Habari hii, habari hizi, kwa sababu ni nyingi.
Aha.
Kuna wingi wake.
Aha.
Habari za iwapo ni nyingi.
Naam. Kuna neno fresh milk. Mimi najua yale mengine maziwa mala. Sijui kama hilo labda si la leo, lakini
Tena mara ni kosa, na jambo naloomba ni kuwa
hilo sijui kama ni la leo. Naam.
nasema hivi, naomba wanahabari inasema wanahabari, ni ombi langu na chachawizo, labda changamoto, kwamba wanahabari kweli wana nafasi nzuri sana ya kuikuza lugha, japo pia wanapofanya mapuuza, kutojali, Wanakwamiza lugha. Wanakwamiza lugha. Kwa hivyo tayari mala si neno sahihi, ni jina tu la maziwa. Ila maziwa yenyewe yale tunasema mala ni mtindi au gururu. Kutoka hapo fresh milk ni changamoto. Wakati mwingine lilitafsiriwa kuwa ni alikuwa ni ndugu yetu, nasema kwa uzuri lakini si kwa ubaya wala bin wala, maana katenda yake aliyoweza, na tunamshukuru na kumpongeza kwa kiasi alichofanya.
Naam.
Alikuwa anasema maziwa manana kumaanisha mazuri. Je, hapo onaje? Kwa ufupi lakini kusema maziwa manana yani mazuri, kwani mtindi ni mbaya? Okay, hapo ni changamoto.
Naam, naam, naam.
Ila mimi sasa pale kwa ajili ya wakati nikaja na neno hili bichi. Tunapoangalia neno bichi, kwa hakika mtu ataliona kuwa labda haliingii, maana labda haijapikwa, si kwa ajili ya kupika, ila ni mwanzo wa kitu. Ubichi. Tunaposema fulani kakatika mbichi, yani amekuwa katika umri wake wa mwanzo mwanzo. Kwa hivyo kuna hili neno bichi. Mtazamaji, msikilizaji, atakayerejea kamusi angalie neno bichi, ataona kwamba kuna sehemu ya mwanzo mwanzo. Hata mboga zinaweza kuwa mbichi, sio kwa mpango wa kupika, ila kwa sababu ya mwanzo mwanzo hazijakaa sana, ikawa ni fresh.
Naam. Mwalimu Okumu, freshi utohozi kwamba maziwa haya ni freshi.
Naam.
Hapo
Unapotazama labda nikirejelea neno bichi lina maana karibu tatu. Kwa mfano kipindi hiki ni kibichi, yani mwanzo wake ndipo kimeanza. Msichana pia anaweza kuwa mbichi, yani msichana pengine ameanza kubalehe na kadhalika. Kwa hivyo unapotazama maziwa fresh, kwa njia nyingine tunaweza tukasema maziwa mabichi, kumaanisha kwamba mwanzo wake hayajafikia kile kiwango cha kuwa labda yameganda, jambo kama hilo.
naam.
Naam.
Utohozi wa freshi yaruhusiwa pia kutumia neno freshi tu.
Freshi kifasihi, najua wenzetu wa fasihi, najua watakapokuwepo wanaona kwamba kuna utohozi mwingi katika fasihi, na neno freshi pia tunaweza tukalitumia, japo wanakereketo wa Kiswahili watasema kwamba lazima tupate neno halisi la Kiswahili, lakini freshi pia ni sawa.
Profesa, freshi utohozi wake huo?
Utohozi kwa jumla, kwanza nikianza na Mwalimu Okumu aliyo wa shule ya upili. Wakati wangu wa kutafiti lugha katika shule za upili kuhusu kamusi ambazo huwa mnajua ndio kazi yangu kuu ambayo nimefikia sasa pale kuziangalia, walalamikia kuhusu utohozi sana, hasa na kamusi ambayo tunaona kama ndio kuu ya sanifu na nyingine zote ambazo zinafuata zina utohozi. Kwa hivyo utohozi unavunja moyo sana, haukubaliki, unapingwa vikali sana kama na unavunja juhudi za kutafuta maneno.
Naam.
Labda utohozi utautumiwa tu wakati ambapo unasaidia kisawi kingine kieleweke. Wanielewa?
Nakuelewa.
Kisiwe ni kutohoa ovyo ovyo.
Naam. Aha, mtazamaji, bila shaka kama una neno ambalo unahisi kwamba tuliangazie katika sehemu hiyo ya kwanza dakika kama 5 hivi, japo leo tumezisukuma mno kidogo kutokana labda na haja iliyokuwepo. Unaweza basi ukawasiliana nami ama nasi ilivyo desturi 22833 harafa hiyo, tuma pale ujumbe wako, ama Twitter @WestTV_Kenya, hashtag nishakwambia ni dawati la lugha, na vile vile Facebook kwenye ukurasa West TV. Usisite vile vile kuwasiliana nasi, labda kama una swala ambalo ni pana kidogo, unaweza wasiliana nasi kupitia barua pepe dawatilalugha@gmail.com. Tuje sasa katika mada ya leo, ngeli za nomino ama ngeli za Kiswahili kwa jumla. Mwalimu, swali la moja kwa moja, japo kijisehemu hicho kipo chini kidogo, lakini labda itakuwa swali muhimu la kuanzia. Ngeli za lugha ya Kiswahili ngapi mwalimu?
Kwangu mimi nikiwa mwalimu, ngeli ni 11.
11.
11, naam.
Mwalimu, mimi nilisoma 14, umezipunguza 3, lakini sawa, tutakuja hapo hapo.
Sawa.
Tutakuja hapo hapo. Pana usemi ambao uliweza sana kusikika wakati wa Wala bin Wala katika vitabu vyake vya Kiswahili Mufti, na nimesikia wale ambao nitawaita wakereketo wa lugha ya Kiswahili ambao wapo na wazo sawia, ukisema kwamba mwanzo wa kujua lugha ya Kiswahili basi ni kujua ngeli. Mwalimu, usemi huu unasemaje kuhusu
Husema usemi huo huwa ni kwamba asiyejua ngeli Hajui Kiswahili, kwa sababu ngeli ni uti wa mgongo wa Kiswahili.
hasa?
Na usemi huo mi nakubaliana nao. Kuna wazungumzaji wa Kiswahili na Kiswahili, kuna Kiswahili sanifu, kuna Kiswahili mufti. Kiswahili najua kwamba kinatumika katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu ni Kiswahili ni lugha ya taifa na vile vile ni lugha rasmi. Kwa hivyo kuna wale wazungumzaji tu wa kuwasiliana na kuna ule uzungumzi ambao ni sanifu na wa kifasaha.
Naam.
Kwa hivyo unaposema kwa mfano ng'ombe zangu nazipeleka malishoni, utakuwa umewasilisha, lakini inafaa tuseme ng'ombe wakiwa wengi, ng'ombe wangu, ng'ombe wangu. Lakini yule ambaye anasema ng'ombe zangu vile vile atakuwa amewasilisha, atakuwa amezungumza Kiswahili, lakini hatakuwa amezungumza Kiswahili sanifu. Kwa hivyo asiyejua ngeli hajui Kiswahili.
Ni ukweli kwamba hajui Kiswahili. Profesa,
Naam. Papo hapo ndipo mimi nilikuja kuona katika kupiga hatua, kuona Wala kafikia wapi na mimi naenda wapi. Nikaona kwamba kauli yake, mimi nikasema kwamba kabla ya kauli yake kuna kauli nyingine. Kauli mbiu, asiyejua msamiati hajui Kiswahili.
unatukanganya bana.
Sika taratibu.
Sasa uti wa mgongo ni msamiati ama ni ngeli?
Sasa nimesema kwamba hiyo ilikuwa kauli ya Wala bin Wala wakati wake, na imefika wakati nikasema kwamba kabla ya hiyo kauli ya Wala bin Wala, hiyo asiyejua ngeli hajui Kiswahili, kuna mengine. Na kwa hivyo unapokanganyika naye mtazamaji, msikilizaji pia asikanganyike, kwa kuwa kuna mengine mawili kabla ya hapo. Kwanza, na nina mfano hapa kabisa katika kazi zangu za kushughulikia, nakuta kwamba nilikuwa natoa mifano.
Naam.
Iwapo wewe hujui neno fulani, hata kuliainisha katika ngeli itakuwa vigumu. Na moja kwa moja, maana yake hapa ni kutenda, sio kusema sema tu. Nitasoma hii sentence, hii sentence. Ukisikiliza. Mosi, banguzi alipona jana. Sasa banguzi alipona jana, utafikiri ni mwanadamu, lakini banguzi, mwalimu nafahamu ni donda ndugu. Waona hapo? Kwa ajili ya wakati naenda mbio mbio kiasi tunachoweza. Pili, kibweshu kitatumiwa vizuri. Kibweshu ni mtu anayedharauliwa. Sasa natakana kibweshu atatumiwa vizuri. Tatu, gange lilianguka. Gange ni kazi. Sasa kazi haikuanguka. Nne, mwalimu anacheka. Ya, ndio maana niko hapa kufanya kadiri ambayo Mungu ananiwezesha. Nne, kikaramba kimevunjika. Kikaramba ni mzee, mtu mzee sana ambaye kwa kudharauliwa. Neno linatumiwa kwa mzee kwa njia ya dharau. Kikaramba kimevunjika.
Naam.
Tano na mwisho, ingawa si mwisho kabisa, batuka langu limeraruka. Sasa batuka utafikiri labda ni verse, lakini batuka ni kitenzi kuongea kwa sauti ya juu. Nimemaliza hapo.
Kwa hivyo ni asiyejua msamiati hajui Kiswahili.
Msamiati.
Mwalimu Okumu, labda
Kwangu naona kwamba ngeli, tunaposema kwamba msamiati, neno ngeli lenyewe ni msamiati. Kwa hivyo najua kwamba profesa atakuwa amejumuisha hayo yote, lakini kwangu ningali nashikilia kwamba asiyejua ngeli hajui Kiswahili.
kabla tuje kwa idadi ya ngeli, kipi huanza?
Kwa sababu naam,
Msamiati ndio unaanza ama ngeli ndio inaanza alafu msamiati?
Sawa sawa. Sawa sawa, swali zuri kabisa.
kabla tuje kwenye ngeli, msamiati huanza.
Naam. Kwa hivyo tukubaliane tumuunge tu.
Mwanzo wa lugha ni msamiati.
Kwa hivyo tumuunge mkono tu. Tumalizie hapo.
Alafu papo hapo tu kidogo, sasa ule msamiati ukishafahamika, ukishaeleweka vizuri, ndivyo mtu muhusika wa lugha atasema kwamba msamiati huu uwekwe katika ngeli gani?
Naam. Hapo sawa, tupo pamoja. Mtazamaji, tunaangazia ngeli za lugha ya Kiswahili. Bila shaka ndiyo mada ambayo tunaizungumzia. Tuna takriban dakika 5 kuweza kuhitimisha mada hii, 5 elekea 10. Itabidi wale wenzetu kidogo tuende nao hadi dakika kadhaa baada ya saa 5.
Shukran kwa sababu unazidi kupokea ama kutizama kipindi bora zaidi nchini, na unaweza ukamweleza, wanasema eleza rafiki, amweleze rafiki, ambie rafiki kwamba kipindi bora zaidi basi ni Dawati la Lugha, kukuza lugha tukufu ya Kiswahili ni hapa. So kwamba si tushafika, ila tuamini kwamba safari tumesonga hatua. Unaweza bado ukapatana nasi ama ukaweza kukutana nasi katika safari hii, yale yale yapatana kidogo itabidi ni yatoe kinywani kabisa. Tuje sasa katika idadi ya ngeli za lugha ya Kiswahili. Sijui nianzie na Mwalimu Okumu. Mwalimu Okumu umesema 11.
Mmesema 11 hivi.
Na nitakuruhusu utambe na hizo 11, alafu profesa atatuambia yeye zake ngapi na ajaze zaidi ya zile 11.
Labda niseme kitu.
Naam, naam.
Kwa ajili ya muda ambao uko nao tutabidi tupitie kwa ufupi. Na kianza kujaza tutamaliza muda, hata hatujamaliza.
Naam.
Inaweza kuwa wakati mwingine. Labda kutaja tu mifano tu pengine hivyo.
Aha.
Tunaona.
Nitamruhusu mwalimu afanye hivyo. Naam.
Ngeli ya kwanza, labda kuzitaja tu haraka haraka, kuna ngeli ya awa,
Naam.
ngeli ya u, i, ngeli ya uya, uzi, liya.
Naam. Naam. Naam.
Naamini Bwana Dalmus una hesabu, sijui zimefika ngapi.
Kiti viti, kiti viti kivi. Naam. Tupo sawa.
Naam, kivi.
Kivi.
Kuna ngeli ya yaya, kuna ngeli ya uya, naamini ya kwamba sirudii.
Naam.
Kuna ngeli ya liya, kuna ngeli ya uzi, kuna ngeli ya ku, kuna ngeli ya uu, kuna ngeli ya ku, kisha kuna ngeli ya pa, ku, mu.
Umeshataja uzi. U. Naam. Naam. Naam.
Naamini ya kwamba nimefikisha hiyo idadi.
Aha. Profesa, kwanza unakubaliana na zile ambazo amezitaja ama pana?
Sasa hapo sitaweza kusema zaidi kwa sababu hizo ngeli kama ulivyosema wakati mwingine katika kikao chetu kwamba tayari ziko katika vitabu hizo 12 hasa mimi ninazojua katika silabasi zinakuwa ni 12.
Naam. 12.
Na ndipo pale mimi katika kupiga hatua nikapigisha nyingine 6 ambazo katika utafiti, na ni kweli katika shughuli zetu za leksikografia tumeziweka zile nyingine 6, ziko katika kamusi nyingi
Naam.
Kwa hivyo ni ngeli 18.
18 ambazo nitazitaja hizi nyingine zenyewe.
Naam.
Na hizi ngeli 6 ambazo tunasema kwa sababu katika silabasi hazimo, na kwa mujibu wa mwalimu wa shule na mwanafunzi, na ili huwa nawaambia kabisa katika shughuli za utafiti wa lugha ni kwamba tujue kwamba kuna nafasi ya kupitisha mtihani, kufuzisha, hata sio kupita tu, kufuzisha, kufanya wafuzu, na kujua kwamba lugha yenyewe hasa hii ni hii, kwa kuwa hata mtaalamu wenyewe, utaalamu wenyewe, ninaposema Kenya utaona naonea wa Kenya, lakini sio hivyo. Kuna makosa ambayo yanafanyika na kuna kuchelewa kuingiza maneno mengine ambayo yanaibuka ambayo ni yanafaa.
Naam.
Na ndio nilikuwa napendekeza wakati mwingine kwamba inaweza kuwa na kiambatisho cha silabasi, mambo yanaibuka yaweze kutumiwa.
Naam.
Kwa hivyo hizi 6 zina neno moja ambalo mtu anaweza kulitumia. Nimejipa neno awali kivizi. Awali kivizi. Yaani moja ni a, nyingine ni wa, nyingine ni li, nyingine ni ki, nyingine vi, nyingine zi. Na hizo ngeli zote wakati unaofaa pakiwa na haja, labda mahali pengine kama wanavyosema kwamba labda huwa sipewi muda wa kutosha, huu muda unatosha kwa ajili ya kuchauza vile nilivyosema mapema.
Naam.
Naweza kuwatajia hata ninasema kwa mfano kwamba ngeli ya v ndio ina nomino chache sana kati ya hizi 6 zote. Na hizo nina mifano ambayo nishaorodhesha wakati unaofaa, naweza kuitoa wakati unaofaa, sio wakati.
Na vipi nikisema wakati huu unafaa
Ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi.
Labda
kwa sababu namuhisi yule mwanafunzi ama yule mtazamaji ambaye amebaki pale kwa awali lakini anashindwa. Huwezi toa mfano labda nomino moja moja tu, kugusia tu moja moja moja?
Labda kama vile huwa nasema, naona mwalimu pia yuko pamoja nami. Kwa sababu ninaposema mimi sio kulisha kwa kijiko.
Naam.
Hizi ngeli tayari zimekuwa shuleni watu wakigusia, si ndio? Mwalimu, kwamba zimekuwa zinagusiwa.
Sidhani kama mwalimu atakubaliana nawe.
Umepata jambo kama zimekuwa zinagusiwa kwamba
kwa umbali kidogo kwa umbali kidogo Profesa, sitakubaliana nawe.
kama ngeli ya jua,
Hizi ngeli ambazo umezitaja sita za ziada,
Naam.
mfano jua, Mfano vita. Ngeli hizi, nomino hizi tunaziweka katika ngeli zile ambazo tumezitaja, ambazo tumesema 11 au 12 hivi. Lakini huwa tunaziweka katika umoja. Kuna zile ambazo zinapatikana katika umoja, nyingine nyingi. Kwa mfano nomino vita. Nomino vita hupatikana katika ngeli ya kivi wingi. Nomino jua. Jua hupatikana katika ngeli ya lia umoja. Kwa hivyo sisi pengine katika mtaala wa nchi yetu ya Kenya, katika masomo yetu tumeziweka ngeli hizi katika umoja, aidha umoja au wingi.
Sasa hapo ndio nilikuwa namtafuta.
Aha.
Ingawa anasema kwamba hakubaliani, lakini itabidi akubali baadaye. Nasi nitaeleza, na hilo si mara ya kwanza kwake. Nimekuwa napata hili sana ninapotangamana, ninapotagusana na walimu na wataalamu wengine.
Naam. Naam. Naam.
Kuna hiyo kauli kwamba kuweka katika hali ya umoja, katika hali ya wingi, unaona, ambapo inakuwa kwamba ikiwa nomino haina wingi.
Naam.
Kwa mfano uu, utaweka wapi? Ha, unaona? Si uu inakubalika, si ndio?
Naam.
Nimempa mfano basi, mengine baadaye.
Mimi kuna jambo moja ambalo nataka tuelewane hapa.
Naam.
Mwalimu Okumu, kabla nije kwa profesa.
Naam.
Unajua profesa kidogo yupo katika kiwango ambacho labda ni tofauti mno na labda wengi wetu ama wanafunzi wetu ama mimi nawe.
Naam.
Kwa hivyo yeye tutamweka pembeni kidogo.
Naam.
Utamwambia mwanafunzi tuchukulie kwamba ngeli hizi za awali, KVZ alizozitaja kwa ufupi, labda ni ngeli ambazo tuziweke katika kiwango cha juu kidogo, kiwango kingine tofauti, kwamba mwanafunzi wa kidato cha nne labda kurejea nyuma asizitilie maanani mno, labda kwa wale ambao wataweza kwa sababu unajua vile vile Kiswahili ni kama uokovu kwa wale Wakristo. Wasema Mkristo wa kwanza kunywa uji, kuna yule akula ugali, kuna yule anajiamini anakula kila kitu kwa pamoja.
Naam. Kwangu labda kwa mwanafunzi wetu ningependa kusema kwamba ngeli hizi ambazo profesa anazitaja tuziweke katika kiwango cha juu, labda katika kiwango cha chuo kikuu. Mwanafunzi anapoendelea kusoma atafanyia utafiti, lakini kwa mujibu wa mtaala wetu nomino hizi tuziweke katika ngeli zake zile ambazo zipo, tuweke katika aidha umoja au wingi.
Umoja ama wengi.
Naam.
Ila ile aidha vile vile najua profesa atakwambia wakati fulani kwamba umeitumia aidha visivyo, ama vipi profesa?
Sio sasa, lakini ukiweka katika nafasi unaweza kunikubalia.
Naam, naam, naam.
Sasa
Naam.
Naam, tunahitimisha sasa, tunampatia mtazamaji mwelekeo.
pale ambapo nahitimisha ya mwelekeo alivyosema ni kwamba, na nimegusia kwamba kwa mujibu wa kufuzu mtihani ili asije kubunda, ni kwamba tunafuata syllabus.
Naam. Naam.
Walimu wanaposomesha wanafuata syllabus. Ila alivyosema mwalimu kwamba asubiri hadi chuo kikuu, hapo sikubali. Kwa kuwa mwingine hatafika chuo kikuu, lakini lugha ataitumia.
Naam.
Ataenda chuo kingine, mambo kama hayo.
Naam, naam.
Kwa hivyo nalohuwa naambia kwamba wajua kwamba hizi ngeli zipo, aliye na haja asitafiti, ila kwa ajili ya mtihani asiziidhinishe. Na inatakana huko mbele kunaweza kuwa labda ziingizwe katika nataka ziingizwe katika, zimechelewa kuingizwa katika mtaala. Na ile mtaala au mtaala itakuwa wakati mwingine.
Kwa hivyo kwa sasa ni kwamba ngeli hizo mwanafunzi anaweza
Naam.
Ziite ibuka, ngeli ibuka
akazipigia naam, anaweza akazipigia mbizi kwa labda haja na vile vile mapenzi ya lugha ya Kiswahili, lakini asije
kimtihani asizitumie.
naam. Bila shaka siku zote napenda sehemu hii kwa sababu inakuwa mazungumzo wazi kidogo, malumbano ya hapa na pale, lakini yote ni kwa nia basi ya kuweza kuboresha kipindi na vile vile kuboresha ufahamu wako wa lugha tukufu ya Kiswahili. Asanteni wakubwa wangu ambao mmeweza kufanikisha
Asante, asante, asante.
Nashukuru, nashukuru Bwana Dalmas.
sehemu hii. Nilikuwa nazungumza na walimu wengine wakiniambia ya dawati la lugha sehemu ambayo hawataki kabisa kuonekana ni sehemu hii ya pili. Sijajua kwa nini, lakini nashuku ni huyu rafiki yangu hapo wa Mbumbunda. Ametumia neno Mbumbunda, sijajua, nitamuuliza
Bunda, bunda. Kamusi zifanye kazi. Bunda.
Shukrani mtazamaji, sehemu ya tatu inakuja dakika chache zijazo. Nitakuwa hapa na mwalimu Joseph Otieno wa shule ya upili ya St. Joseph Mumias na vile vile mwalimu Malata Benson kutoka shule ya upili ya St. Peters Mumias, tukiangazia fasihi andishi. Kwa hivyo sikose kuweza kuwa nasi katika sehemu hiyo ya tatu na ya mwisho ya kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Shukran Weza kuandamana nasi, zidi kutizama, na bila shaka muda wako ni wa thamani sana kwetu sie. Mapumzikoni, kisha tunarejea baada ya takriban dakika kama 2. Asanteni walimu.
Asante, asante.
Ndiyo kiongozi.